Well, tumerejea tena uchambuzi mwingine wa video mpya iliyotoka weekend. Imetoka weekend, eh? Yes, imetoka weekend.
Yeah.
Wimbo ni wa Chege, Burudani.
Burudani.
I think Chege is back kwa sababu ya hiki ambacho so far attention yake nimeona ni kubwa sana. By the way, ame launch EP yake pia yenye jina hilo hilo la Burudani.
Yeah. Yeah.
So ni kazi kazi. Nimependa sana ujumbe uliopo katika wimbo huu hapa. Anajaribu kuleta unity, umoja wa muziki ulivyo sasa hivi, kwa sababu kila mmoja unamwathiri.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua mtu kama Chege anaimba hivi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna athari anaipata ama anaiona kutokana na muziki wetu ulivyo.
Mm. Mm.
Ukionekana uko karibu na Alikiba, hii timu nyingine inakumind. Ukionekana uko na Diamond, hii timu nyingine inakumind.
Yeah.
Hasa hizi timu tatu hizi na ya Harmonize sasa hivi, ukionekana uko naye huyu zaidi, hawa wanakumind, wanakuona kama vile sio mtu wao.
Mm.
Unaona, sasa hiki ni kitu ambacho anajaribu kukiongelea kwenye Burudani, kwamba as long as watu wanatoa burudani to enjoy bila kujali imetoka kwa huyu, imetoka kwa huyu, kwamba Team Kiba wampost Mondi, Team Mondi wampost Alikiba.
Mm. Mm.
Do you think inawezekana kitu kama hiki?
Hamna, haiwezekani.
Haiwezekani.
Too late.
Yani
Tushachelewa.
hatujachelewa ila haiwezekani.
Yaani tushachelewa, tulipofika hatuwezi tukarudi nyuma. Yaani haitakuja kutokea hiyo kitu.
Eh, yani ni ngumu sana.
Sijui labda wao wenyewe waje kupatana, ila kama wataendelea kutokupatana haiwezi kuja kutokea.
Unajua kwa mtu kama Chege, mtu kama Madee, wasanii ambao wameanza kidogo mziki kitambo, wanatamani sana kuona umoja ukiwepo kwa wasanii, umeona kutokuwa na matabaka.
Yeah.
Kwa hiyo wao ni ndoto kuona mziki vijana ambao wanakuja sasa hivi wadogo zao wakiwa na mshikamano, lakini kikweli inakuwa ni ngumu sana, na hii kwamba kuwa na matabaka ndio inazidi kujenga mizizi, inazidi kuwa nzito. Bora kidogo at least ingeweza kupunguza yale makali, lakini kila siku ndio kama vile moto unawaka, yani kama vile moto unawaka.
Yeah.
Kitu ambacho Chege amenifurahisha ni kwamba ameamua kuwa open ama kufunguka sasa hivi, kwa sababu Chege ni miongoni mwa wasanii ambao sijui pengine walikuwa wanajaribu kulinda heshima yao ama brand zao, wamekuwa wanajiepusha sana kuzungumza haya masuala ya teams. Yaani hata ukikutana na Chege kwenye interview ukimletea maswali haya ananuna, yani
Yeah. Ananuna kwanza. Yeah.
Yeah, hapendi, yeah.
anakumind kabisa, unaona. So sijui ni nini ambacho kimemvutia sasa hivi kuamua kuweka haya kwenye ngoma yake, na naona kabisa pengine alitakiwa afanye haya muda sana, au vipi? Kitambo sana, kwa sababu Chege ni miongoni mwa wasanii ambao wanaheshima sana kwenye industry kwa muda mrefu, na maneno yake wapo ambao watayasikiliza, hakuna mtu ambaye anaweza kuyapuuza, au sio?
Yeah.
Lakini kukaa nyuma na kujifanya kama hawayaoni, kwa sababu hawa ndio watetezi wa industry, wanajua yani ana at least Chege tunaweza tukaweka ni miongoni mwa wasanii ambao wana historia, at least kujua industry imetoka wapi na wapi pengine tunatakiwa tuelekee, au vipi?
Yeah, kitambo sana, yeah.
Kwa hiyo alikuwa na haki ya kutetea na kuhakikisha kwamba hii unit inapigiwa kelele kitambo sana. Amefanya sasa hivi sio mbaya, lakini Chege alikuwa anatakiwa afanye zamani sana, unanipata vizuri. Lakini kama alichokifanya kwenye ngoma hii ni kitu kikubwa na kizuri sana, ukizingatia hata yeye mwenyewe, mbali na kwamba amekuwa muda mrefu kwenye industry, mengi naweza kusema amekuwa anatokea ambayo sasa hivi ni kama hata wasanii wa zamani wanajikuta wapo katika position ama nafasi mbaya zaidi, kwa sababu sasa hivi wapo mashabiki ambao kama ngoma sio ya msanii wanayempenda hawasikilizi. Ndio maana unakuta wasanii wengine views zao chache, ngoma hazifanye vizuri kwenye platform mbalimbali, kwa sababu tu tayari generation ya sasa hivi watoto wanazaliwa, wengine wanakuwa na nini, wanazidi kupandikizana huu timu. Kwa hiyo miaka inayokuja kadri inavyozidi kwenda, tutajikuta kuna watu ambao watakuwa na mashabiki wachache sana, kwa sababu watakaoendelea kumshabikia Chege pengine ni wale ambao tumeanza kumfuatilia Chege toka kitambo, unaona. Lakini kizazi kipya hiki kinachozaliwa kinakuja kukutana na matimu yamezaliwa, sijui nani timu fulani na nguvu, mwisho wa siku upepo huu unaondoa. Sasa Wakongo kama akina Chege wakiacha kusimamia haya na kuyapigia kelele mapema, nadhani itazidi kudidimiza industry. Na nakumbuka kuna jamaa mmoja alizungumza, ni mdau tu, akasema tunaweza tukawa na hizi teams zikaendelea kuwepo, lakini mashabiki wasijiwekee matabaka ya kwamba eti Chege akitoa wimbo mkali nisimsupport kwa sababu sio timu yangu. Huo ni ujinga, au sio? Support timu yako, shabikia timu yako, lakini inavyotokea ngoma kali support pia, kwa sababu ni wimbo mzuri. Ndio mfano mzuri Nigeria, unaona wanagombana kila siku, sijui Davido, Burna Boy na nani, na kuna matimu kama hayo yapo.
Lakini msanii kama Adekunle yule anatoa ngoma na zinaenda, hana timu yoyote, zinafanya vizuri.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Wasanii wengine wengi sana wa Nigeria wapo na wanafanya vizuri. South Africa hivyo hivyo, kuna vita zinatokeaga, lakini hii haiathiri wasanii wengine. Sasa vita yetu sisi ni mbaya kwa sababu imeenda kuathiri industry nzima. Tumejikuta tuna matabaka sasa hivi matatu tu, ambayo of course la nne lingine itakuwa ni Nandy labda, sijui itakuja kuongezeka. Chege kawataja Nandy na Zuchu humo ndani. Naona huko inakuja huko mbele kwa upande wa wanawake ama wadada. Kutoka kuna kijiji cha Nandy na kijiji cha Zuchu. Na Chege mwenyewe of course amesema anatamani kumuona Zuchu hamchukii Nandy na Nandy hamchukii Zuchu vile vile. Kwa hiyo ni wakati sahihi pia, lakini pengine Chege anahitaji nguvu zaidi na wakongwe wengine kusema kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye industry.
Labda niongezee hapo uliposema kwamba amechelewa Chege, angetakiwa labda aanze tangu zamani kulizungumza hili, lakini angalia zamani ipi, kwa sababu unajua nafikiri mwanzoni ilivyokuwa inaanza masuala ya utimu, mtu kama Chege na wasanii wengine nafikiri hawakudhani kama ingekuwa kubwa kama hivi. Yaani walichukulia tu kwamba
Na sisi wakubwa tupo. Na sisi tuna kijiji chetu.
yeah, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hawakufikiria kwamba inaweza ikaja kuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo imekuwa wamekaa kimya, wamekuja kushtuka tayari kama ni timu zina nguvu na kila mtu yuko na watu wake. Kwa hiyo kiukweli nafikiri ilikuwa ni wao wenyewe walichukulia kawaida wakongwe kwamba sawa huyu na huyu imeanza kidogo kuvutana, lakini haiwezi kuwa kubwa kiasi hicho. Kwa mfano mtu kama Harmonize ni mwaka jana tu hapa, yani hana muda mrefu. Kwa hiyo hata mtu kama Chege yani ni ngumu kusema kwamba labda nianze kujenga mazingira ya kukemea masuala ya utimu, mengine yanaibuka tu bila kujua, yani unaona zile. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kuendelea tu kushauri vijana, umeona wakongwe waongee na wadogo zao, yani wasiache nafasi, bado ipo. Kama itawezekana kupunguza makali, ni ngumu kuondoa.
Lakini kama unavyosema Chege naye unajua ashakuwepo kwenye maisha. Unakumbuka wanaume ya TMK na wanaume halisi. Kumbuka beef lao lile.
Yeah.
Yeah, kubwa.
Lakini beef yao haikuwa kubwa kwamba kuathiri industry nzima.
Haikuwa kubwa hivyo. Yenye athari za negative.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni beef tu ya kimuziki, watakamia na wao wanaweza kusema walikuwa wanatumia katika njia positive, kwamba ni vita tu ya muziki, sio vita binafsi.
Yeah.
Sasa tushambuliane hata kwenye maisha mengine ya kawaida.
Na kikweli ni ushupavu kwa mtu kama Chege kuweka ego yake pembeni na kukubali kwamba kuna tatizo na hawa hizi timu zina nguvu sana, kwa sababu mwisho wa siku kama ambavyo mmesema ni kwamba hizi timu bana, timu hizi labda Team Mondi, Team Kiba na Konde Gang, ukichukulia mfano kama Team Diamond, wanaamini kwamba kizuri pekee kinatoka kwao,
Yeah.
Yeah.
wengine hawafanyi chochote cha maana. Na ndio maana sometime wimbo ni mzuri kabisa, yani mkali, utaona tu ana conclude tu utopolo huu.
Yeah.
Unaona?
Au mwingine anakuambia ungekuwa WCB wimbo huu ungehit. Umeona?
Unaona, kwa hiyo kila mmoja anavuta kwake. Kwa hizi timu kwao hamna shida, kwa sababu kila mmoja na kijiji chake. Athari inakuja kwa watu kama Chege ambao wao hawapo katika hayo mambo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mtu anaweza akatoa wimbo mzuri kama huu hapa, usiende popote, kwa sababu hawa waliopo katika hizi timu wanaamini kwamba hamna mwingine anaweza kufanya kitu kizuri zaidi yetu sisi.
Yeah.
Yeah.
Wimbo huu ni mkali sana. One of my best songs kwa nadhani kwa mwaka huu 2021.
21.
Kabisa.
Chege kwangu mimi of course ni napenda nyimbo zake, lakini sikio langu halijapenda kazi zake, ama halijaguswa na kazi zake za hivi karibuni zaidi ya hii hapa ambayo nimeiona hapa, kwa sababu ujumbe ni mzuri sana kama kaka kazungumza, lakini pia content wise ni wimbo mzuri sana masikioni, melody kali, production kali, Mr. T-Touch pia amechange humu ndani, kuna vitu ambavyo vya live ameviongeza kama magitaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wimbo mzuri wa taratibu kwanza, na ni bongo flavor ninayoifahamu mimi, unaona? Na vile vile amekaza sana kwenye hii video. Mantiki nadhani mmeielewa, sio? Kuna kama watu wanaandamana, nadhani wa timu mbili tofauti
Yeah.
Yeah.
wana
Wengine wamefungwa macho hawaoni mbele.
Sasa katika hiyo kuna sehemu kama wanakubaliana kwamba sisi wote ni wamoja, tunasonga mbele.
Yeah.
Unaona hizo timu mbili, waliofunga macho na wale ambao wako kawaida. Kwa hiyo unaona amekaza kabisa kwamba amechukulia serious sana hii ngoma, na naamini ndio maana imeingia trending pia. Kwa hiyo naamini kwamba ni ngoma nzuri na ikipewa support itafika mbali zaidi.
Yeah. Naona mwishoni hapo wale wanavuliwa vile vitambaa kwenye macho
Kabisa.
Okay.
ili waweze kufanyaje kuonana. Baina ya watu wawili walikuwa wanaangaliana huku wote wamefunga, umeona hiyo, wamevuliwa vitambaa machoni alafu Wanapeana mikono kwamba kuungana.
Nadhani kuna metaphor hapo ambao labda nikijaribu mimi kuielewa ni kwamba sometimes tuna judge vitu pasipo kumjua mwenzio ni nani, au sio?
Yeah.
Yaani unachukia tu. Kwa mfano mashabiki wanaamini kwamba sisi hatuwezi kuwa neutral.
Yeah.
Yani hawataki kuamini kwamba Sky anaweza akawa anampenda Ali akasikiliza ngoma zake vizuri, akampenda Diamond akasikiliza ngoma zake vizuri, akampenda Harmonize akasikiliza nyimbo zake vizuri.
Yeah.
And hivyo ndivyo tulivyo sisi.
Yeah.
Kwa sababu hakuna feeling ya attachment yote ya feeling ambayo inayo ya kumpenda zaidi mmoja na mwingine ukamchukia. Na nadhani hata ile alizungumza Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwenye interview na Salama, alisema kwamba well, kuna nyimbo za Diamond nazipenda, kuna nyingine sizipendi.
Yeah, na salama, yeah.
Kuna nyimbo za Ali nazipenda, kuna zingine sizipendi. Kuna nyimbo za Harmonize nazipenda, zingine sizipendi. And mind you, mimi pia niko hivyo hivyo kwamba kuna nyimbo za Diamond zingine naziona sio nzuri na kuna zingine ni kali.
Yeah.
Harmonize vile vile, Alikiba vile vile.
Yeah.
Sio kwamba katika hawa watu kwamba huyu akitoaga nyimbo zake zote ni nzuri.
Yeah.
Unaona, haiko hivyo. Na sisi waandishi inatuathiri pia, kwa sababu kama tulivyosema ni kwamba mashabiki ni ngumu sana kuamini kwamba sisi tunaweza kuwa neutral.
Yeah, kabisa.
Unajua mashabiki siku zote wanataka kukuingiza wewe uwe kama mmoja wao.
Yeah.
Hapo ndo unapokosea.
Yeah.
Sisi sio mashabiki wa wasanii. Sisi ni mashabiki wa muziki.
Yeah.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo kazi yoyote nzuri bila kujali nani kaitoa, tutaishabikia, au sio?
As long as ni kali.
As long as ni wimbo mzuri. Sasa hapo haijalishi ameimba nani, ameimba Kimbunga ama nani, as long as tu ni wimbo mkali, au sio?
Yeah. Mwanangu, unajua sana kimungu.
Yeah. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii ni situation ambayo ama ni wakati ambao pengine tumefika alafu ni pabaya zaidi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kiwanda cha muziki kimeathirika kwa kiasi kikubwa sana sana, yani sio kidogo. Sasa hivi haya matabaka yamefika kwenye level ya kwamba mtu kama Chege na wasanii wenzake wengine wote ambao of course ni wakongwe muda mrefu wanaona kama kuna yani ukiangalia unaweza kutafsiri pengine kama kuna chuki ambayo na wao wanayo sasa. Yani mashabiki wamepandikiza chuki kwa hawa wasanii wa zamani, kuwachukia wasanii wa sasa. Kama umegundua hiyo kitu, kwa kuwa tu pengine tunaona hicho wanachofanyiwa, wao wenyewe hawaoni kama wanapewa ile heshima ambayo wanastahili na vitu vingine kama hivyo. Na kuna mmoja wa wasanii alishawahi kuzungumza akasema, wakongwe mnachukia na nini, tuacheni tufanye mambo yetu na vitu vingine kama hivyo. Sioni kama kuna haja hiyo. Pengine kitu ambacho nilikuwa nakiona ambacho Chege na wasanii wengine wa muda mrefu walitakiwa kufanya sasa hivi ni kukaa karibu na wa vijana. Jambo la kwanza ni wadogo zao. Sidhani kama Chege anaweza akataka kufanya kazi na msanii yoyote kati ya hawa wanaofanya vizuri sasa hivi akamchomolea. Sidhani hicho kitu kinawezekana. Ila tu yeye mwenyewe labda pengine ameona mimi ni brother, nitaendaje kumwomba collab dogo tu yule amekuja juzi na nini. Ndio tukubali kwamba kuna wakati kweli, kila wakati na zama zake. Kwa hiyo ukitaka kuendelea ku maintain hii pace, kushindana na kuendelea kwenye kuwepo kwenye huu ushindani, kubali tu kushirikiana na hawa watoto ambao sasa hivi pengine wametengeneza vijiji vyao kama ambavyo Chege na TMK ilivyokuwa zamani, walikuwa na vijiji vyao na walitisha sana, au sio? Kwa hiyo ukongwe wake na heshima yake itaendelea kuwepo, lakini pia nadhani amekuwa akishirikiana, nimeona kunakumbuka kuna ngoma alishafanya na Diamond na ameshirikiana na wasanii wengine wengi tu, lakini asiweke mipaka yeye pamoja na wasanii wengine of course kushirikiana na wasanii hawa ambao wapo sasa hivi wanaonekana pengine wamebezi upande mmoja, na yeye awe neutral kama mkaka, kama mkongwe au vipi? Leo afanye kazi na yule, amepiga picha na yule, kaenda kwenye tukio la yule, iwe hivyo. Unajua kuna wasanii wengine wa Kongo wamejiweka katika njia ambayo huyu kwenye matukio ya mtu fulani hutamuona hata iweje, ataonekana kwenye matukio ya fulani tu.
Yeah.
Unaona, sasa hiyo ni mbaya zaidi, kwa sababu hata yeye mwenyewe inakuwa umewekwa katika chumba fulani cha kujifunga, alafu ukizingatia kwamba yeye sisi tunategemea ama mashabiki wa sasa hivi wanategemea wasikie mtazamo wake, opinions, mawazo na nini. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu ambacho pengine Wakongo wakikubali tu sasa hivi kwamba waruhusu mawazo mapya na wao pia washirikiane na vijana ambao wanafanya sasa hivi mziki mzuri, naamini itakuwa inazidi kuijenga industry zaidi.
Na kingine ni kwamba na mimi najiuliza kila siku kwamba ni nani kati ya msanii na shabiki ametengeneza hii kitu. Either ni msanii ndio ametengeneza mashabiki wao kushabikia timu fulani tu asimsupport mwingine, au ni mashabiki wenyewe kwa mapenzi yao wakaamini kwamba hakuna kitu kizuri isipokuwa kwa msanii wetu tu. Kwa sababu ukiangalia shabiki wa 2009, 2008 ambaye labda alikuwa ni shabiki wa Madee au ni shabiki labda wa Chege au ni shabiki wa Feruz, leo mtu huyo anaweza kawa ni shabiki wa Mondi kufa kabisa. Lakini zamani alisikiliza Starehe, aliipenda, alisikiliza nyimbo za Chege akazipenda, nyimbo za Madee. Kwa hiyo mimi nafikiri Hawa mashabiki ambao pengine mnahisi labda wako timu fulani, hao pia ndani yao tayari kwenye damu washaikuwa ni mashabiki wa wasanii fulani. Ni namna tu pengine labda wamejiwekea mitazamo, umeona kwamba sasa hivi wanaamini kitu fulani, lakini ukiwauliza watakwambia mimi zamani nilikuwa napenda sana Dar mpaka Moro. Yaani ulikuwa umwambie kitu na Chege labda na Temba, huyo huyo mtu. Lakini leo utashangaa ni shabiki labda wa timu fulani na umwambii kitu, yani yeye anaamini kwamba kitu kizuri ni kwa msanii wake tu. Kwa hiyo mimi naona ni namna tu ambavyo wao wenyewe mitazamo yao wameitengeneza na wanaweza wakabadilisha na wakasapoti mziki mzuri, si tu kuangalia timu fulani.
Okay. Well, ujumbe mzuri sana kutoka kwa Chege, ni wimbo mzuri sana, unahitaji support, kausikilize Burudani, au sio? Na vile vile ameachia EP yake, kama unaweza kumsupport pia fanya hivyo, ipo katika platform mbalimbali. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na content kwanza alichoimba Chege kwenye Burudani, video yake pia unaionaje, au sio? Asante sana kwa kuwa nasi katika uchambuzi wa ngoma hii ya Chege na zingine nyingi ambazo zitakuwa zinakuja hapa hapa SNS. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Don pamoja na Chris Favors. Kwa heri.